Kama usalama ya watu wa Kenya wengine wote, na ni jukumu letu kama serikali, jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wananchi, maisha yao, mali yao, mifugo yao, watoto wao, ili tuhakikishe kwamba kila Mkenya ako na nafasi ya kuchangia vile tunaweza kwenda mbele kama taifa, wakiwa wanafanya kazi hiyo wakiwa na usalama ya kutosha. Tunaelewana? So mimi nataka niwahakikishie, whatever is going to take, kama itachukua tujenge kambi ya jeshi hapa, tutajenga kambi ya jeshi hapa. Kama itachukua tuwe na National Police Reserve, tutawapatia ya kutosha. Kama itachukua ile mambo yote itachukua ndio tuwe na usalama hii Kerio Valley. Kerio hapa, usalama ya Kerio Valley. Ngojea nani tafadhali. Tunaongea maneno ya muhimu sana, please. Weka nini chini kidogo. We are talking very important things. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa hapa Kerio Valley. Tunaelewana? Usalama wa hii Kerio Valley, usalama ambayo itahusisha kaunti ya Baringo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya West Pokot, kaunti ya Samburu, kaunti ya Turkana, ni usalama wa muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kukubali miaka 60 baada ya uhuru bado tuko na matatizo, wananchi hawalali makwao, watoto hawasomi, mifugo inapotea. Hiyo ni mambo ambayo inaturudisha nyuma kama watu wa Kenya. And I want to assure you, the people of Kerio Valley, from here Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana, West Pokot, Samburu, that the administration of Kenya Kwanza will make sure that whatever it takes, whatever it costs, we will provide security so that you, like any other Kenyan, can go about your lives. Your children must be secure. Your livestock must be secure. Your lives must be secure. Ile maisha tunapoteza hapa kila mwaka ni aibu kubwa ya kwamba tuko na serikali na tunapoteza maisha ya wananchi. Tunaelewana jameni? Na hiyo maneno tulikuwa tumetatua, tulikuwa tumekamilisha, lakini wazembe wengine walikuja hapa na ukora na akili ndogo kama ya kuku, bure kabisa. Tunaelewana? Wakakuja wakakoroga hii dunia mpaka dunia hii ikaharibika tena. Leo watoto wanapigwa risasi shuleni, watu wanauawa kiholela. Hiyo maneno mimi nataka niwahakikishe tutakomesha, kwa sababu nyinyi mko na haki ya usalama, sio tafadhali kwa serikali yoyote. Tunakubaliana jameni? Kokas kit nekamwa? Kokas kit nekamwa? Ongen ole biik chemi serikalini komi kitinye chetinye abusanik. Biik pumbavu chemengen amut ak ra. Iro chito kotech metit karait ako amami kiy orit. You know? You know? Ako mostoi anan nee ole. So imoche kesomwok. Angen ng'wonindo notinye eng ng'alek chebo lagok chemami sukul, eng ng'alek chebo biik chekakibet yemate mabek wikit, mabek arawet, mabek betusiek chete komi chemarket koron. So amache amwoiwok kuni, kanyo yu makusudi asionai ole tarik 9 arawetab 8 ko betut nebo maana eng okwek, amu kimeche kechop serikalit ne mutai kongen kole mi Elgeyo Marakwet yun nekemeche keyochi boisiet nebo usalama. Kaiwashine? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya muhimu sana kwenu, tuweze kuchagua serikali ambayo itaelewa mambo ya usalama, serikali ambayo haitakuwa inaendeshwa na kiburi na madharau na watu wajinga ambao hawaelewi umuhimu wa kuwa na usalama katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaomba msamaha, tulikuja hapa na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, lakini yeye alienda akatugeuka, lakini ni sawa, tumemsamehe kwa sababu anaenda nyumbani in 2 weeks. Ndio? We have no problem with him, anaweza kwenda nyumbani kwa sababu tulikuwa tumekubaliana hii mambo ya hapa. Akakuja akaenda ku hand over kwa hii mtu ya kitendawili. Sasa mtu akikuja hapa tu mtiala la ria sijui nini. Tuko pamoja? Kaiwashine kole wanyo nebo aeng Mnajua tuko na mpango kama Kenya Kwanza. Tumesema tutawa